William, matumaini ya kwenda robo fainali, nusu fainali yameanza kupotea.
Wahenga wanasema kuchafuka kwa bahari sio mwisho wa safari. Nahodha Benchika atatunusuru chombo kisiende mlama. Hayo ni maneno ya kishujaa ambayo anatakiwa ayaongee shujaa, kwa sababu leo naweza nikasema kwa upande wangu ni matokeo ya kuumiza na ni matokeo ya kukatisha tamaa sana tena sana. Tumeshindwa kutumia home advantage. Timu ilikuwa nzuri sana, umeona Abdullah Benchika, mechi ilikuwa ni ya kimkakati, ameenda kucheza na viungo wengi kwa sababu ya kumuheshimu National Ahly. Aliweka viungo wengi wakabaji ili kusudi alijua maeneo Ahly ni timu kubwa, iko maeneo bora, yani ina kila maeneo kuna mtu ambaye anaweza akakufunga. Ahly anaweza asikufunge mshambuliaji akakufunga beki nambari 2. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kikosi kilienda vizuri, lakini unaona ubora wa Ahly umeenda kuamua. Tumetengeneza nafasi nyingi sana lakini tumeshindwa kuzitumia. Ahly wametengeneza nafasi moja kutokana na makosa yetu imeenda kuwa goli. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema 50 kwa 50. Matumaini yapo, matumaini hayapo. Lakini dokta alishawahi kusema kwamba ukiona mgonjwa mahututi moyo unadunda, basi 90% za kupona na matumaini ya kupona yapo. Kwa hiyo kwa upande wangu asijapoteza matumaini sana. Tunaweza tukaenda kuwin huko.
Huenda hapa ndo utaamini kwamba Mchome Mapovu alikuwa anasema ukweli kwamba nyewe wachezaji wenu bado.
Unaangalia ukisema bado au tayari, kwa sababu huyu tuliocheza naye sasa hivi ni bingwa kwanza. Lazima kwanza tumpe heshima yake, ndio bingwa haya mashindano, ndio klabu ya karne, ndio pengine klabu yenye makombe mengi ya Afrika kuliko klabu yoyote. Sasa kama anakuja unacheza mpira mwingi lakini anaenda kuwin goli moja, kwa bado Simba ni bora, lakini lazima kuna wakati mwingine kuna maeneo ambayo Simba lazima tukubali kufa ili kusudi kwenda peponi. Lazima tuyafanyie marekebisho ili kusudi tuwe tuna kikosi bora ambacho tunaweza tukapambana. Mechi ya leo ilikuwa inahitaji wanaume wengi, ilikuwa inahitaji mwanaume mmoja tu wa kwenda kuamua matokeo, lakini unaona tumetengeneza nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Mchome ana haki ya kuongea, lakini Mchome pia kuna wakati Simba inafanya vizuri, mbona hawapi maua yake? Yeye Mchome inakuwa amebalance, ni kama ile tipa ya Benua mchanga, ikitaka kumwaga mchanga lazima iinuke tu. Yeye kuna wakati Simba inafanya vizuri. Matokeo haya kuna maajabu mengine pia yanaweza yakaenda kutokea Misri, lakini kwa Simba yangu lazima tupambane sana. Yaani lazima tupambane sana ili kusudi kwenda kwenye nchi ya ahadi.
Shidani, njoo msikie ndugu yako bwana. Mbona kama leo una furaha afu nchi ipo kwenye swala la uzalendo kaka?
Mimi fulani fulani nayo kwa kuwa nimepewa hela na William 300,000
Umepewa
za kula bata tu, ila huu mpira wa leo bana, Simba kapambana, lakini kafeli sehemu moja. Huyu Saido Ntibazonkiza anapata nafasi za kufunga, anashindwa kufanya kazi.
wapi hapo? Saido.
Alafu Simba akimwomba Mungu na akapiga magoti, goli moja sio goli, naye anaweza akafunga, wakapiga matuta.
Yaani mpaka amuombe Mungu lakini sio kwamba uwezo.
Ahly ni mkubwa Afrika. Simba kapambana kiume, lakini sasa mwaka huu Simba aende kule na apambane, hakikishe naye anamfunga kwake. Hata akitolewa kwa penalty tutampigia makofi kwamba na yeye kaenda karudisha nini goli. Ahly yeye nani ana miguu minne.
Lakini hapo hapo ndo tunakuja kwenye ile swala Simba ni mwaka robo, always huwa anaishia robo.
Hiyo ni kawaida yake na wanajua kwamba yeye ni maroborobo. Ila mimi nitawaonyesha kwamba mimi kwenye robo navukaje. Kesho nampiga Mamelodi chuma 4. Atake asitake, atobolewe jicho asitobolewe jicho, ajidondoshe asijidondoshe.
Mamelodi huyu.
Nishaiangalia ni dhaifu sana ile timu.
Mamelodi huyu tunayemjua sisi.
Yaani nakwambia mechi ya Azam na mechi ya ni Geita na Yanga ndio ilikuwa ngumu.
Kuliko Yanga na Mamelodi.
Ni nyepesi sana.
Turejee kwako Bwana William, mara kadhaa tumeona Saido Ntibazonkiza akishika mpira unapotea. Nyie mashabiki mnahamaki, kwa nini asitoke?
Sijajua, labda kocha anaongea lugha moja. Unajua mpira kwanza, ili kusudi uweze mpira na kocha ambaye anafundisha timu, nadhani labda kwa sababu kocha anakuwa anampa advantage kubwa sana kwa sababu anaongea lugha moja, kitu ambacho kocha anaweza akaenda akakiongea, Saido anawahi kukifikisha kwa wachezaji wenzake. Lakini nimeona pale kuna muda Kibu Dennis alivyotoka aliingia Louis Konde Boy. Naona alienda akaleta challenge mpya sana, akawa anawasumbua sana washambuliaji. Umeona kama Saido leo hakuwa na mechi nzuri sana yani. Kwa mfano kama Saido leo angekuwa kwenye fomu yake, tulikuwa walau tunapata magoli mawili kutoka kwenye mguu wake. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sina issue ya kumsingizia mchezaji fulani. Matokeo haya ni ya timu. Tumeyapokea. Mashabiki wa 11 walikuja kufanya issue yao ya kuja kuishangilia timu, lakini wachezaji wametuangusha, wameshindwa kuipambania Simba Sport Club, wameshindwa kuipambania Bendera ya Tanzania. Tumeshindwa leo kumfilisi mama. Sisi Simba tuna mvua za magoli. Leo tumeshindwa kuchukua walau hata milioni 10 vya mama. Mimi kwa upande wangu wanasema ni ngumu sana kupata vigelegele wakati wa kuzika. Wakati wa kuzika watu wote lazima tutulie. Ndio maana unaona hamna mwana Simba yeyote ambaye anakuwa na furaha hasa kwa kupoteza mechi uwanja wa nyumbani.
Pengine hapa ndo ile kauli ya kwamba mnatakiwa msajili wachezaji wazuri zaidi, na hapa tunazungumzia viongozi, inachukua nafasi.
Lazima tufe ili kusudi tuende peponi. Kwa mwaka huu hata kama tukiongea haya maneno ni viongozi watayashika, lakini hatuwezi kufanya chochote. Acha tufe kwanza ili kusudi mwakani tuende peponi. Watusajilie wachezaji wenye quality, wachezaji wenye profile nzuri ambazo zinasoma kwa sasa hivi. Wasije wakatusajilia wachezaji ambao kama unamwona Pa Umar, japokuwa ni mchezaji mzuri lakini bado profile yake ni ndogo kwa sababu ni mchezaji ambaye unakuta amekaa nje miezi mingi. Watusajilie wachezaji ambao profile zao ziko hai. Unaona kwa mfano, nikupe mfano hai, kwa mfano umeona ndugu zetu Yanga walimsajili Aziz Ki akiwa kwenye fomu yake. Kwasi Atola yao yao walimsajili akiwa kwenye mechi yake. Simba inatakiwa wavunje benki, waache masuala ya ubahili, waache masuala ya ubahili ili kusudi twende kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu viongozi wanatakiwa watusajilie wachezaji kweli kweli, wachezaji mawe ili kusudi twende kwenye ile nchi ya ahadi.
Ukitazama Yanga ambaye ni mpinzani wako zaidi hapa na namna ambavyo anacheza, unaona sasa ubora wake sasa hivi. Na kukufunga wewe 5G, unaona kwamba Yanga alistahili kutokana na namna wachezaji alionao.
Yanga yani utakuwa ni shabiki ambaye unakuwa uwapi maua yao. Yanga ni shabiki ambaye umependa kupinda pinda. Yanga wana mpira mzuri sana, na hata hivyo ukiangalia kwenye CAF wamefikisha yale malengo yao ambayo pengine walikuwa hawayatumaini. Issue ya Yanga kwa mwaka huu ilikuwa walau kuvuka makundi, lakini unaona wanasogea, japokuwa kesho wana kizingiti kigumu sana, lakini tuache maajabu ya mpira. Mimi nadhani kesho tutauzungumzia zaidi mchezo, lakini mimi kwa upande wangu nawapa maua yao Yanga mpaka sehemu walikofikia, maana wameanza kutoka robo, wamevuka mpaka kwenye hii hatua ambayo wapo. Kwa hiyo mimi niseme tu nawapongeza, wanajitahidi, wanacheza mpira mzuri pia.
Kwa namna ambavyo sasa timu yako inacheza, nimeona lawama nyingi, fullback left, Zimbwe, Shomari Kapombe, Zimbwe, Shomari Kapombe, wachezaji wametumika sana. Kwako sasa.
Mimi tatizo kwa Simba yangu kwanza kwenye kutengeneza nafasi. Simba ilikuwa haina swala la mshambuliaji. Nilishayaongea haya hata alivyoondoka Moses Phiri, hata alivyoondoka Jean Baleke. Kama timu haitengenezi mashambuliaji, kaka Ismaili, hata kama timu haitengenezi nafasi, hata kama usajili mastreka 100 huwezi kwenda kuwin goal. Tatizo la Simba ni kutengeneza nafasi. Maana kuna muda Simba hii ambayo wewe unaiona hapa leo imeweza kushindwa kutengeneza nafasi, ndio Simba ambayo ilicheza dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini unaona ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja ambaye aliweza kuiamua matokeo. Kwa hiyo kwa Simba hii kwanza, kabla ya ku issue ya striker, inatakiwa tupate watu sahihi. Babacar Sarr ni kiungo, bado ni kiungo wa kawaida. Naweza nikasema ni kawaida kwa sababu huwezi kupata ubora wa Babacar Sarr kama unamchezesha na Ngoma. Huwezi kupata ubora wa Babacar Sarr kwa sababu Babacar Sarr ni kiungo ambaye hakai na mpira. Mpira ukija anaacha mpira utembee kwa faida ya timu. Na Ngoma naye yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tupate kiungo ambaye anaweza akauchukua mpira na kutembea nao. Kiungo ambaye anaweza kuficha mpira kama Louis Miquissone akiwa kwenye fomu yake, ndio anatakiwa tupate kiungo kama ambaye anaweza akasogea na mpira zaidi kwenda kualas mabeki kusudi waweze hata kutengeneza faulo, walau inaweza ikawa penalty au faulo nje ya box ambayo unaweza ukapiga ukawini ikawa goli.
Shukrani.
Asante pia.